Mpe Alan microphone, utapewa microphone. Pili, unapoulizwa swali katika andiko ambalo umelitoa mwenyewe, unatakiwa ujibu hoja. Sio unaulizwa swali unataka kutoa andiko jingine ama unamwambia Muislamu hawezi hoja yako. Hapo utakuwa hausemi kitu kilicho sahihi. Unapoulizwa swali ukubali kuulizwa hilo swali ili watu waweze kufahamu. Ni mimi na wewe lazima tuzungumze kwa zamu. Nikwambia subiri, ujue kuna mahali huenda unaenda wrong, nataka nikurekebishe nikuweke sawa, nawe unatakiwa usubiri unisikilize kwa nini nimekusubirisha, ili watu waweze kufahamu, kwa sababu mimi na wewe huenda tukawa tunajua kile ambacho tunakijua, lakini watu walio hapa wakashindwa kupokea ujumbe kwa sababu ya mazungumzo yetu vile tutakavyokuwa tunayapeleka. Nafikiri Alan katoa maandiko mengi sana, lakini kaulizwa na mwalimu wangu wa swali moja tu, wapi andiko Wakristo wameambiwa waende kanisani? Rahisi tu. Wapi andiko Wakristo wameambiwa waende kanisa? Sasa mimi sirejeshi andiko hivyo. Mimi nakuuliza Alan, ili wewe uonekane kuwa mkweli, wapi andiko Yesu alijenga kanisa akaliacha duniani? Wapi andiko Yesu alijenga kanisa akaliacha duniani? Naomba ukitoa andiko, andiko liseme kanisa hili ndio limeachwa na Yesu. Je, ni SDA, ni Catholic, ni SDK ama ile Maria?
Haya,
Mpe mic.
anayo.
Unajua mwalimu wangu,
Sijui, nataka kujua.
Yesu anapoongelea kanisa, nataka nikufunze kitu ambacho Uislamu hamjui.
Niambie.
Yesu anaposema anajenga kanisa, kanisa la Yesu alijengwi na hii mawe, ati hii simiti, kokoto.
Ndiyo.
Waumini ndio wanajenga kanisa la Yesu. Na nitakupea andiko.
Hebu naomba haya nisaidie kitu.
Hebu kwanza, hebu nikusaidie. Ngoja, tumesema tuwe na utaratibu.
Naomba kitu kimoja.
Si umeongea?
Huo taratibu mimi ndio, ngoja kwanza.
Haya, wacha niongee sasa.
Naomba nisikilize kitu.
Umeongea, sijaongea.
Nisikilize kitu, nikikwambia nisikilize, nisikilize.
Sasa wewe umeongea, mimi sijaongea.
Mike bado unayo. Usinisababishe nikwambia mpe mwalimu wangu Mike. Mike bado unayo.
Haya.
Umesema Yesu anajenga.
Kabisa.
Kujenga ni kitenzi ama ni nomino?
Si ni kitenzi?
Kama ni kitenzi, ni jambo linatakiwa litendeke ama lisitendeke?
Ndio nataka nikuonyeshe linatendeka vipi.
Naomba unisaidie, ngoja nimekuuliza swali, hebu jibu swali.
Ndio nataka
Naomba unijibu swali kabla hujanifahamisha. Jambo linatakiwa litendeke au lisitendeke?
sinatendeka.
Sasa wapi Yesu kajenga kanisa akaacha jengo linaitwa kanisa?
Ndio nataka ndio nilikuwa nakufunza na wewe unarukia maneno. Si ngoja nimalize kinaongea alafu ongea.
Haya, endelea, nakupa muda, ongea.
Nimekwambia Yesu akisema anajenga kanisa, si kama vile nyinyi mnafikiria msikiti ati kuchukua mawe, simiti, kokoto unajenga kanisa.
Ndiyo.
Kanisa la Yesu linajengwa na waumini. Na nitakupea andiko.
Nipe andiko, waumini wafuasi wa Yesu ndio kanisa.
Ngoja sasa ona. Sasa tutulie kwanza, nijenge hoja yangu. Unaingilia, nimekupa muda ukaongea. Nipe muda nami nikueleze kanisa linajengwa vipi. Haya, nisomee Petro wa kwanza 2:5.
Msomee. Msomee.
Haya, barua la Petro.
Msomee. Msomee.
Haya, Petro wa kwanza 2:5.
Amsikilizeni huyo.
Haya, hapo ndo anatoa andiko la kuwa kanisa lilijengwa na Yesu.
Akija kanisa ni watu linajengwa na Yesu.
Hilo likipatikana, my friend.
Yesu hajaacha jengo linaitwa kanisa. Ndio maana hakuna mahali Yesu aliingia ndani ya jengo linaitwa kanisa, hakuna.
2:5, si ndio?
Wala mama yake Yesu hakuna, wala Musa hakuna.
Ninyi nani?
Wewe vipi?
Inasema Petro wa kwanza 2:5, wenye kunukuu maandiko ya Biblia inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu.
Msomee.
Nasikia si ati ni mawe.
Imetaja kanisa. Imetaja kanisa.
Sisi ndio tunafananishwa kama mawe yaliyo hai. Umesikia?
Sasa mkiwa mawe mnakuwaje? Ni kanisa.
Sisi ni kama, ndio nakwambia ukisoma, sikia, ngoja tu pole pole mwalimu wangu.
Mkiwa mawe mnakuwa kanisa. Na nakusubiri.
Ukisoma 18:20 ya Mathayo inakwambia walipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina langu, niko hapo, Yesu ako hapo. Kwa hivyo si lazima tuende kwa jengo ndio Yesu awe. Wawili ama watatu.
Hatujauliza.
Ndio nakwambia alijengwi na simiti kanisa la Mungu, alijengwi na simiti.
Hebu mpe maiki mwalimu wangu.
Hivyo ndio inafaa muelewe Uislamu.
Mpe maiki mwalimu wangu. Mpe maiki mwalimu wangu. Unaona hatujui lugha sisi.
Ndio mwalimu.
Sisi tumesoma ndio maana tumekuja hapa. Ametoa andiko akasema sisi ni mawe. Sasa akisema sisi ni mawe ndio kanisa. Alafu akatoa andiko watu wawili au Kanisa.
Kwa ufupi,
Wala hujatuonyesha andiko kwamba, kwa ufupi hujatoa andiko Yesu kajenga kanisa akaliacha. Hujatoa andiko, lakini nilichokiona mimi ni hichi 11:17 Wakorintho wa kwanza.
Haya 11:17
Hicho ndio mimi nimekiona, hicho mimi ndio nimekiona.
anachokimaanisha yeye sio mwanadamu, ni mawe.
Si wanadamu.
Ndio maana yake anasema hivyo huyu.
Wajua namshangaa.
Kwa hivyo tunaongea na mawe. 11:17.
11:17. Hicho nilichokiona kakupitia kwa Wakorintho huko.
Allahu Akbar. Haya, inasema hivi mwalimu, lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuanzia haya Paulo ndo anazungumza.
si wasifu
Hawasifu huyo Paulo.
ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Kwa mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Kuna mkusanyiko, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Endelea. Kwanza mkusanyikapo. Atulia. Mkutanikapo kanisani. Unajua mimi nimekuja hapo ili nimueleweshe jambo.
ndio
Kwanza mkutanikapo kanisani. Mpe maiki.
anayo
Ngoja nisikilize, mimi ndio nimetoa andiko.
So nakupa muda, wewe ndio unipi muda.
Kwanza mkutanikapo, hii mkutanikapo ni kitenzi, ni kiwakilishi, ni kielezi au ni nini katika lugha ya Kiswahili?
Inasema
Ngoja kunena polepole. Mkutanikapo ni kielezi, ni nomino, ni kiwakilishi au ni kivumishi?
si ni kielezi.
Unaona maneno huyo?
Sio nielezi.
Kwanza mkutanikapo, hii inakuwa ni kinaitwa kitenzi.
Hapana, sikia.
Alafu mbele kuna kielezi kanisani, kinakuwa ni kielezi.
Sikia, anasema mkutanikapo.
Mpe maiki, mpe maiki mwalimu wangu, mpe maiki kani mwalimu wangu. Msomee ndio tumfundishe hilo andiko. Watu Kiswahili hamjui, mkifundishwa Kiswahili hamtaki.
lugha ndio tatizo.
Lugha ya Kiswahili ina sheria zake. Huwezi dandia gari kwa mbele cha kugonga alafu kuumia.
Kiswahili kina lugha iko na sheria zake bwana.
Rudia sasa tumfundishe hilo andiko.
Huyo anadandia tu Kiswahili, anajua kino kuna sheria zake.
So msomee hiyo 11:17 kwanza, achana Petero.
Hiyo Petero 11:17.
Huyo Petero tumwache.
Huyo Petero tumwache kwanza.
Tunataka kujua kuna nini hapo kanisani. Kwanza mkutanikapo kanisani.
Lakini kwa maana kwanza mkutanikapo
Kwa maana kwanza hiyo mkutanikapo ni kitenzi, bi maana watu wanapokusanyika wapi?
ni kitenzi, mkutanikapo kanisani
Ni kitenzi. Mkutanikapo kanisani, kanisani ni kielezi cha mahali.
ni kielezi cha mahali.
Ni kielezi cha mahali. Kwa sababu gani? Unaposema kanisa, kanisa ni nomino. Hiyo nomino inapoongezwa kiambishi ni kamati, inakuwa ni kielezi cha mahali. Mahali hapo ni jengo ambalo linajulikana kama kanisa. Swali. Ndio maana hata wanapokwenda kwenye somo lao la CRE, huyo anadanganya wenzake. CRE unaambiwa kuna 3 places of worship.
Anajaribu kuingia kwa shamba la Luka
Ya kwanza utaonyeshwa ni church. Church ndio kanisa. Ya pili ya pili ni temple ambayo ni hekalu.
na inatajwa ni jengo
Ya tatu ni mosque ambayo ni msikiti. Wanafundishwa hivyo, na sisi pia kule kwenye somo la IRE tunaambiwa places of worship ni tatu. Tunaambiwa ni mosque ya kwanza, mosque ambayo wanaingia Waislamu. Ya pili tunaambiwa ni church, yani kanisa, wanaoingia kina nani? Wakristo. Ya tatu ni temple, wanaingia kina nani? Wahindu. Na ili huyu aonekane ni mkweli ama muongo, nisikilizeni maneno yangu. Kwa kila mahali unapotembea katika mji ama katika nchi au katika taifa, ukiona mahali katika nyumba zao za ibada utaziona zimeandikwa nini? Church of SDA. Kwanza imekuja kanisa la SDA au Roman Church.
Roman Catholic Church,
Roman Catholic Church, yani kanisa la Kirumi. Unaona?
Katoliki.
Yani tayari kuna kwanza inakuja church, bi maana hilo ni jengo linaitwa kanisa. Mbona wasiandike hii ni jengo, ni hardware? Wanasema hii ni jengo, jina ni church, bi maana kanisa bila shaka ni sehemu ya kuabudia ya Wakristo. Sasa kwanza mkutanikapo kanisani kuna nini? Twende. Nasikia kuna nini?
Kwanza mkutanikapo kanisani,
Mkutanikapo hapo kanisani ambayo jamaa anatetea wakati Yesu hajajenga kanisa. Endelea.
nasikia kuna faragha kwenu,
Nasikia kuna faraka kwenu. Endelea.
nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo uzushi kwenyu,
Na minusu na sadiki. Lazima kuwe na uzushi kwenu. Kumezuliwa nini? Tuenda kuangalia. Endelea.
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana.
Dunia. Kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu. Faraka gani ambayo ipo?
Leo hii MSDA atakwambia moja kwa moja Yesu ni Mungu, lakini Mkatoliki atakataa moja kwa moja, atakwambia Yesu si Mungu. Hii ni faraka, ni tofauti. MSDA anasema tunaenda kanisani Jumapili, Jumamosi, lakini wale wengine wa Katoliki na wengine watasema tunaenda kanisani Jumapili. Hii ni faraka, kuna faraka.
Sasa mwalimu, sasa hatutaki maelezo hapa.
Kuna mpe maiki huyu. Ampe maiki.
Tunataki maelezo.
Mnataka nini?
Mimi nataka andiko, tutoe andiko na ieleze yenyewe.
Unataka nini?
Wacha maelezo hapa, usituhubirie. Si wewe huwezi kutuhubiria sisi.
Ameelewa.
Hii Biblia tunaijua.
Ameelewa.
Sasa wewe toa andiko na uachane nalo.
Nitoe nini?
Hivyo usiuleze ueleze sijui CRE, CRE iko kwa Biblia imeandikwa ati CRE.
Wacha yenye nasoma siniandike.
Hiyo ni vitu vimeandikwa na wanadamu huko.
Wewe uko kutoka CRE kule. Huko kuna soma Biblia, soma Biblia huko kwenye CRE.
Wakaweka misalaba ni kanisa. Hiyo haiko kwa Biblia.
Haya, mpe maiki.
Tunaongelea Biblia.
Ampe maiki.
Nimekuambia waumini wakikutanika ndani ya nyumba ndio kanisa la Mungu.
Nipe andiko, waumini wakutana ndani ya nyumba ni kanisa la Mungu. Nipe andiko.
Nipe Wakolosai 4:15.
Twende hapo.
Wakolosai 4:15.
Waumini wakutanika ndani ya nyumba ni waumini wa Mungu. Tampeleka tu hivyo hivyo anavyotaka, labda mpa andiko nimuonyeshe kitu.
Wakolosai 4
Ati waumini wakutanika pamoja ndani ya nyumba wanaitwa nini?
inaitwa kanisa.
Tutampata mahali. Tunataka kumwangalia ni mkweli anayozungumza ama ni ya uongo. Twende.
Wakolosai,
Wakolosai.
Efeso na Wakolosai.
Nataka kumalizana naye. Waislamu, kuna harakati ambayo inaendelea. Kuna zoezi ambalo linaendelea. Ili zoezi lifanyeni kwa pamoja. Kwa sababu inasemaje?
Sema Wakolosai 4 kumi na ngapi? 13.
4:13.
15. Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake, na kanisa lililo
Endelea. Ndio. Endelea. Ndio.
na kanisa lililo katika nyumba yake.
Endelea. Ampe mic. Haya, mpe mic. Anakwenda vizuri.
Lililo.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Imesema kanisa lililo ndani ya nyumba yake.
Waislamu takbir.
Kuna kanisa ambalo liko ndani ya nyumba.
Asante. Endelea.
Unaelewa sasa?
Nimekuelewa.
Jengo si kanisa, kanisa ni waumini.
Kwa hiyo kanisa ni nani?
Wakiingia ndani, ile wanaingia ndani ya jengo, au ndio kanisa lililo ndani ya jengo.
Kwa hiyo kanisa ni nani?
Ni waumini walio wawili ama watatu.
Kwa hiyo tumekubaliana. Kwa hiyo tukubaliane mimi na wewe sasa. Nyinyi Wakristo msikilizeni mchungaji. Kwa hiyo tukubaliane mimi na wewe, kanisa ni kina nani?
Ni wawili watatu.
Waumini, sio? 15:21 Matendo.
Haya, mafuta yake ndio anajikaanga tuna mafuta yake.
Kwa mkaanga na mafuta yake tukubaliane, tumekubaliana. Yeye anasema kanisa ni waumini. Sasa tunataka kuangalia hilo kanisa ambalo ni waumini ni watu watakuwa katika jengo gani? Twende mwalimu.
Haya, inasema kwa maana tangu zamani za kale
Inasemaje? Kwa maana tangu zamani za kale Musa na nini wafanyao nini?
Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, usomwa kila Sabato katika masinagogi.
Ufanyaje? Tulia. Kumbe Musa anao watu wahubirio mambo yake. Maana Musa anao watu wanaohubiri Taurati, ambayo Taurati hiyo huhubiriwa kila Sabato katika siku ya pumziko. Sabato ni siku ya pumziko. Katika kila mji. Endelea.
Basi
Tena kwenye masinagogi. Hiyo habari ya Musa ilihubiriwa wapi? Ndani ya sinagogi. Endelea.
masinagogi.
Endelea sasa.
22 Basi ikawapendeza mitume
Hiyo habari ya Musa ambayo inahubiriwa katika sinagogi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote lilikuwa ndani ya nini?
na wazee na kanisa lote.
Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Kanisa lote ni hao waumini sasa.
Waliokuwa wapi? Hao waumini walikuwa katika nyumba gani ya ibada?
Uelewe andiko.
Hao waumini sasa ambao unasema ni kanisa, walikuwa katika nyumba gani ya ibada?
Walikuwa kwa masinagogi.
Na wewe unaenda katika nyumba gani ya ibada?
Na sinagogi ni nini?
Hizo nyumba zilikuwa zinaitwa sinagogi. Si ati ni kanisa.
Sinagogi maana yake nini zaidi?
Kanisa ni hao waumini walikuwa hapo ndani ya sinagogi.
Sasa asante.
Hiyo sasa ndio uelewi.
Tumekubaliana.
Kulikuwa na masinagogi zimejengwa, waumini wakaenda ndani, kanisa zilikuwa ndani ya sinagogi.
Tumekubaliana. Mimi wala sina shida na wewe.
Hii Biblia huwezi tufunza bwana.
Ndio, sitaki kufunza lakini nataka tuelewane.
Hii bwana, hii haisomwi na kanzu.
Bimaana tulia, Alan. Alan, Alan tulia.
Ukitoa kanzu ndio utaelewa Biblia.
Alan tulia rafiki yangu. So mimi tumekubaliana kwamba kanisa ni watu. Bimaana tukakubaliana hao watu waliingia katika nyumba gani ya ibada?
Ni watu, kanisa si jengo, kanisa ni watu.
Waliingia katika nyumba gani ya ibada?
Yesu anapokuja kuchukua, hakuji kuchukua jengo, anakujia watu wake ambao ni kanisa.
Ampe mwalimu wangu maiki. Mpe maiki mwalimu
Rudia.
Unasikia?
wangu.
Hiyo ndio Uislamu hamuelewi.
Sawa. Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi, kamusi ya Biblia, sio Waislamu wameandika.
Sinagogi. Sinagogi.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Kwa maana hao Wayahudi ambao walikuwa zama
Msikiti.
Hilo kanisa ambayo mambo ya Musa yanahubiriwa, hilo kanisa ambayo anasema ni watu walikuwa ndani ya hilo sinagogi ambayo ni msikiti. Habari za Musa zilikuwa zinahubiriwa ndani ya hiyo nyumba ya ibada ambayo inajulikana kuwa ni sinagogi.
Hiyo
Bi maana hao waliokuwa msikitini na hao watu ambao walipewa jina la kanisa, tafsiri yake kwa ni wanadamu, wao wote walikuwa msikitini.
sinagogi. Walikuwa msikitini.
Wanaokuwa msikitini ni Waislamu.
Ni Waislamu.
Bi maana zama za Musa watu walikuwa wakihubiriwa misikitini.
Msikitini.
Sasa huyu kaka anakuja anachanganya kwamba wewe ni kama wewe unahubiri dini yako na imani yako sehemu nyingine yoyote isiyokuwa msikitini, hiyo imani inakuwa ni fake. Hiyo ndio maana.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio maana andiko tumempa na tumemwelewesha. Hebu ngoja mwalimu wangu kidogo.
Yeye mwenyewe hata anakubali.
Ngoja kidogo.
Anacheka kweli imeingia.
Watu sisi hatukuangalii wewe Alani. Hatukuangalii wewe Alani. Tunaangalia hawa nje kwa sababu tunajua wewe ni nani, tunakuelewa.
Blackboard.
Umesema tutakuelewa baadaye. Kwa vile tutakuelewa baadaye, baada ya kukuelewa ndio tunafundisha sasa. Usimpe andiko kabla
Anasema anauliza swali lingine ameelewa.
Hiyo swali imekushinda, wacha niulize nyingine.
sawa, nimeshindwa na swali. Tulia.
Wacha nikuulize swali nyingine.
Mpe maiki kwanza huyu. Waislamu bado tuna shilingi 800. Tuna shilingi 800. Tunataka shilingi 3000. Tunataka shilingi 3000. Hebu Waislamu wapatikane Waislamu 10 haraka haraka. Waislamu 10 tu wenye 200 200. Najua Waislamu mnao nafasi, mnao uwezo.